Zinazagaa mitandaoni. Kuna stori ambazo zinazagaa mitandaoni inamhusu Wema Sepetu kuachana na Whozu. Kama unavyofahamu, Wema Sepetu ni rafiki wa karibu sana na Lulu Diva, ambapo tunaona yeye Wema Sepetu kuachana na Whozu, maneno yameweza kuzuka mtaani, ambapo nimepata tetesi kwamba Whozu sasa hivi anatoka na Lulu Diva. Lulu Diva ambaye tunafahamu kabisa ni rafiki wa karibu sana Wema Sepetu. Sasa Whozu kwenda kwa Lulu Diva ni skendo ambayo inaonekana kutrend town ama kuzungumziwa na wengi. Sasa Juma Lokole akajaribu ampigie Lulu Diva kuweza kuconfirm kuhusiana na hilo sakata ambalo linaonekana kutokea kwenye mitandao ya kijamii, na kwa sababu tunaona kabisa kwamba Whozu anamchukulia Lulu Diva kama shemeji yake, lakini pia Lulu Diva anamchukulia Whozu kama shemeji yake kwa sababu Lulu Diva katika hiyo call ambayo amepigiwa na Juma Lokole anasema kabisa kwamba yani boyfriend wake Lulu Diva na huyu Whozu ni washikaji kabisa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya uongo. Sasa kama unavyofahamu mastaa wa town kuhusiana na swala zima la kuibiana ni kitu cha kawaida. Kwa mfano tunaona huyu huyu Whozu alikuwahi kuwa na mahusiano na Tunda miaka mingi sana iliyopita, na baada ya kuwa na mahusiano na Tunda tukaona akaalikwa na Wema Sepetu katika ile kipindi cha Wema Sepetu cha Cook with Wema, na tunaona pale wakaongea vitu vingi, lakini mwisho wa siku tunaona Whozu akaangukia kwenye penzi zito na Wema Sepetu, na wengi tunafahamu kabisa Wema Sepetu yupo na Whozu na maisha yakawa yanaendelea kama kawaida. Sasa hili jambo bwana likamfikia Juma Lokole, akaona ngoja ampigie Lulu Diva kuweza kuconfirm kuhusiana na swala zima. Lakini kabla ya hapo aliweza kuposti kitu ambacho aliweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaandika maskini Wema katendwa tena jamani, ngoja ni msake Lulu, ambapo tunaona kwa namna moja ama nyingine kuna video zikimwonyesha Lulu Diva akiwa anacheza na Wema Sepetu, na inasemekana kwamba Whozu amemchiti Wema Sepetu, na aliyemchiti ni rafiki yake wa karibu ambaye tunazungumzia Lulu Diva. Sasa tunaona katika hizi comment za mashabiki waliojitokeza hapa kuhusiana na Wema Sepetu kutendwa, na tunaona Juma Lokole akatangaza kuweza kumtafuta Lulu Diva, zilikuwa kama zifuatavyo, kwa sababu wengi wanataka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na hili sakata. Gigy Money akaandika, tukiongeaga mnatuona vichaa, au sio bwana? Yani tukiongeaga mnatuona vichaa. Bora utaki unafiki mama Maela. Kweli, lakini ulisema baby, ila watu wengi huwa wanakuona umechanganyikiwa, kumbe ndio uhalisia wenyewe, kwa sababu Gigy Money alisha kusema kwamba wadada wa mjini, yani mtoto wa town, Piskali akiwa na mtu wake, marafiki zake siku zote huwa wanajaribu kuweza kumuinda yule jamaa kwa ajili ya kuweza kumharibia yule mwanamke. Kwa hiyo ndio maana tunaona Gigy Money anasema atakagi ujinga kabisa. Yeye akiwa na mtu wake hataki mazoea, au sio bwana? Yani Gigy mimi mwenyewe nimenikuta sema mganga wangu fundi shishi kamvunja. Mmoja akaandika, mimi ningekuwa Wema pamoja na fem nilionayo ningehama nchi nikaenda zangu mambele ku restructure kila kitu. Yani natoa line, nafunga social media kwa muda usiojulikana, then tunakuja na bonge la comeback plan na jibrand na kuanza upya kabisa kama RC. Yani kwa namna moja ama nyingine inabidi atafute namna gani ya kuweza kujibrand. Rais alimshauri ila ndo hivyo asikii na kweli, alafu hata sio miaka mingi tu inamtosha. Mmoja kaandika good idea, hizo hela natoa wapi? Au femu hela yenyewe iko wapi? Au sio? Mwingine akaja hapa akasema Wema hanaga akili, she's desperate, hawezi bila watu, ndio maana unamuona leo yupo na huyu kesho na yule, yani ndio alivyo. I think hawezi kupata visa kama sijakosea, alishawahi kufungwa kipindi kile alivunja gari ya Kanumba. Ukiwa na criminal record upate visa. Huwezi kukosa hela, hawezi kukosa hela akiamua. Mmoja akaandika kwamba Wema deserve love from outside Tanzania, go global Wema, yani inabidi aende global, sio hapa kibongo bongo, kwa sababu kibongo bongo watu wanamchukulia poa, na mwisho siku ndio mambo kama hayo, anaibiwa na watu wa kawaida kabisa. Sijui kwa nini watu wenye upendo wa kweli huwa wanaishia kusalitiwa. Usipofunzwa na ulimwengu basi atakufunza BFF, au sio bwana? Yani Wanasema best friend forever, au sio bwana? Kwa sababu unaweza ukadhani dunia haijakufunza, lakini mtu wa karibu akaja kukufundisha kitu. Sema Libra, sijui kwa nini tuna love sana ila hatuna bahati. Mmoja kaandika Wema na roho nzuri na huruma sana, ndio maana haya yanamkuta. Twende betu Juma, Wema Sepetu na upendo sana kwa marafiki jamani, ila Wema kama jina lake. Pole Wema wangu, umepoteza rafiki na mpenzi, maana yake amempoteza Lulu Diva pamoja na Whozu kwa wakati mmoja. Mmoja kaandika Wema anajitoa sana kwa marafiki zake, ila wote wanamtenda. Sasa tukiachana na hiyo posti alivyopigiwa Lulu Diva hapa tunaona Juma Lokole akaandika nikampiga Lulu Diva na yeye nimsikie kuhusu Whozu, sipendi wanavyogombana hawa mabinti. Kwa hiyo anasema hapendi kabisa wanavyogombana. Hasa mmoja sema ila wadada sisi tuna moja tuna react haraka ndio maana unakuwa urafiki haudumu. Mmoja sema jamani, mmoja kaandika nikikuta peponi naandamana, ila Juma acha unafiki. Mmoja sema Juma mpaka naogopa. Mmoja kaandika kwamba Juma tuzo unafiki upewe baba. Hii Juma PhD ya unafiki, komwe la Wema au basi. Juma anaanza kumlisi Maimartha taratibu kutokana na mambo hayo yanaonekana kuendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mmoja kaandika hapa kwamba mwaka umechangamka mapema, utambi umezama kwenye chemli. Au sio bwana? Mzee wa comment. Mmoja sema mnamzulia sio yeye, maanake watu wanamzulia vitu kama hivyo. Huyu Lulu Diva na wala hayuko hivyo kabisa. Mwingine akaja hapa akasema wasaga sumu hawa tunajua, ndio maana sinago rafiki wa hivyo na wala sihitaji. Asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na BFF. Usihukumu Rukia, usije ukahukumiwa dada. Ila Juma, Wema, Lulu anakupenda, hebu achana na wivu, mrudie Lulu basi, au sio bwana? Mmoja akaandika kwamba Whozu mwenyewe kaimba alaumiwe BFF. Sasa mimi nikaona anyway, ngoja nijaribu kufuatilia kwa umakini zaidi kuhusiana na swala zima la Wema Sepetu. Je, Wema Sepetu ameweza kumbloku Lulu Diva kutokana na hayo inaonekana kutokea katika mitandao ya kijamii, kwa sababu tunaona ni rafiki yake na ni mtu wa karibu sana. Sasa najaribu kusearch hapa Lulu Diva kupitia page ya Instagram ya Wema Sepetu, lakini ninaona amemfollow, lakini pia hata Lulu Diva mwenyewe bado ameendelea kumfollow Wema Sepetu. So hakuna kitu kibaya kati yao, bali pengine labda wanazusha, lakini kwa namna moja ama nyingine nikijaribu hapa kusearch kwenye peji ya Wema kuhusiana na kumblock Whozu, hapa ninaona kabisa kwamba bado Whozu bado yupo katika timeline yake, au sio bwana? Yupo kama miongoni mwa watu ambao wameweza kufollow. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.